E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video moja hapa ambayo inamuonesha bwana mwanadada Fahyma akiwa kitandani hospitalini hapa akiwa kitandani hospitalini hapa. Sasa watu wanajiuliza amefanya nini au anataka kufanya SURGERY, kwa sababu haonekani ni mgonjwa, lakini anavyoonekana ni kwamba yuko katika anavalishwa mavazi ya kwenda theater, kwenda kufanyiwa upasuaji fulani, lakini haonekani kuwa ni mgonjwa. So watu hapo wanajiuliza kwamba inawezekana mdada huyu anaenda kurekebisha kiungo fulani kwenye mwili wake ili kikae vizuri zaidi. Unajua sasa hivi dunia sasa hivi tuliopo, manake wadada wengi wanapenda kupendeza na wadada wengi wamekuwa majasiri, hawaogopi kabisa mambo ya visu, kuchana chanwa kwenye mwili zao, hawaoni shida. Ni tofauti na zamani. Zamani bwana, ilikuwa mtu akifanyia operation hata kama amejifungua kwa operation, I say inakuwa ni historia da sema amejifungua kwa operation bwana, yana kidonda bwana, unajua zile kwa watu wanamuonea huruma yule mtu na nini, lakini sasa hivi vile vitu vimeshakuwa vya kawaida. Yaani sasa hivi mtu kufanyia operation kwenye mwili wake ni kawaida, na ndio maana hata sasa hivi watu naambiwa kwamba ukienda hata hospitalini unakuta kuna wadada wengine wanataka kuzaa kwa operation wenyewe, yaani kwamba mimi bwana naona shida kusukuma, ni bora tu nizae kwa operation, unajua zile. Kwa hiyo kuna wengine ambao pia hawataki kabisa kusikia masuala ya uchungu. Kwa hiyo wakishaona tu labda wamekaribia kujifungua, kabla uchungu haujaanza kumuuma, manake anaenda kupasuliwa, chap, anatolewa mtoto, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mtu unakuta hajawahi kabisa kujua uchungu, japo ndo hivyo maandiko matakatifu anasema kila mwanamke atazaa kwa uchungu, lakini kuna wengine ambao hawaujui uchungu, yani wao wanawahi kwenda kufanyia operation chap. Kwa hiyo hivyo yani sasa hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo inawezekana pia huyu mdada bwana, kuna sehemu fulani ambayo kwenye mwili wake ameiona haijakaa sawa, so ameenda kuirekebisha. Lakini mimi nikiangalia Fahyma kila kitu kiko shwari. Sasa sijui ni nini ambacho anaenda kukirekebisha au anaenda kukifanya. So hapa watu wanajiuliza kwamba je, nini kinaendelea? Anaenda kufanya operation au vipi? Yakaja akasema jamani, kuna nini tena? SURGERY au natetemeka jamani, au jino? Unaona bwana, so huyu hapa anajiuliza ni nini. Huyu akaja akasema pia kwamba ni shangazi au anasema nitieni Paula shangazi huko huku, ila Paula mitano tena, maana shangazi hapendi kuitwa hivi. Unaona bwana kwamba Paula atabaki kuwa mzuri kwa sababu Fahyma hapendi kuitwa ni shangazi. Huyu akaja akasema urembo labda anataka kuweka braces. Kwa huyu hapa yeye anadhania labda anataka kuweka zile mambo ya meno zile. Huyu akaja akasema kwamba acha ushamba, kwani ingelikuwa ni hiyo kuna ubaya gani? Ndio sababu Zari the Boss Lady anawatoleaga mapovu. Anasema kwamba kwa sababu dunia iko faster sana kuliko akili yenu. Yaani akili imeachwa na dunia, dunia iko faster sana kuliko ya. Kwa kuna wengine ambao nadhani wanahisia kwamba labda itakuwa labda anaenda kufanyia operation, labda jino kurekebishwa au nini. So kila mmoja ameongea lake. Hapa nataka niwapitishe pia kwenye akaunti yake. Fahyma anakuambia kwamba huu mwezi ni wa kwake, huu mwezi ni wa kwake. Mwezi kama huu ni wa kwake, manake mabatabata kama yote, mapichapicha kama yote, mayachi kama ya kutosha. Huyu akaja hapa naona watu wanamwambia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tuko zetu busy na birthday ya Paula bwana. Fahyma akaja akasema na mimi naomba utoke hapa bwana. Huyo mwingine pia akaja hapa naona wanamwambia kwamba Fahyma wewe ni mzuri, mrembo, tunakupenda. Mwingine pia akaja akasema kwamba Paula fans wamejaa huku na wivu wao. Anasema kwamba hebu jamani, jaribuni kumove on na mkubaliane na ukweli kuwa Paula hawezi mfikia Fahyma kwa lolote, leteni wivu wenu hapa. Lakini niko tayari kupambana na nyie. So huyu hapa amejitokeza Anasema kwamba cha msingi wale timu Paula wakubaliane kwamba bwana Fahyma ni level nyingine. Yeye akaja akasema kwamba tatizo Fahyma wako siku zote ana pambana na kivuli. Anasema kwamba hawezi kabisa kumfikia Paula. Akaja akasema kwamba labda tu kwa sababu huyo Paula anatembea au anafanya mapenzi na kila msanii. Anasema ndio nadhani kwamba kila mmoja anaweza huo uchafu. Fahyma anajiamini bwana, alafu anajikubali. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo unamaanisha wasanii wengi including your father. Hapa naona wameanza kujitukana na nini, kwa sababu kwamba na ulivyo mfupi sasa kama mihani guess. Anyway, umependeza Fahyma. Huyu akaja akasema nashukuru Mungu kwa kuniumba mfupi aisee, maana urefu nisingewezana nao. So Fahyma anajikubaliki kweli kweli na ufupi wake. By the way, hizi ni comment za watu ambao kidogo unakuta wana makasiriko ya kuzidi. Mimi akaja akasema ngoja kwanza, tuna range sema umenenepa sana isee. Fahyma akaja akasema kwamba yangu ipo kwenye maji, siwezi kubali, lazima nifuate nyayo. So huyu hapa ni shabiki wa Hamisa amekuja na kusema amemwambia Fahyma kuhusiana na swala zima la range. Na Fahyma akasema kwamba lazima na mimi nifuate nyayo. Kwa sababu kwamba sema Paula akakupanikisha sana jamani, au basi niko busy na King Quavo. Huyu akaja akasema kwamba shangazi hana maajabu tena jamani. Dada Paula birthday yake ni moto, najua unaumia, jikaze. Alafu nyimbo kama zote wewe hujawahi imbiwa hata moja. Watoto 2000 anasema kwamba tutakufanya ujute. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.